Hakuna kama wewe Bwana, wastahili Yesu, maana wewe ni wa ajabu, sijaona kama wewe Bwana. Unaweza Yesu, maana hakuna kama wewe Bwana. Asante Yesu, maana unaweza, sijaona kama wewe Bwana. Mwambie Bwana ni asante, maana hakuna kulinganisha naye Bwana. Mwambie Bwana ni asante, maana anaweza, hakuna kulinganisha naye Baba. Anaweza Yesu, maana yeye ni wa ajabu. Atawale Yesu, hakuna kama yeye Baba.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna,
Unaweza Yesu Baba, hakuna mwingine tena
hakuna, Tunalitukuza jina lako.
Oh yes.
Tunasema asante ni kwa ajili ya ukuu wako. Tunasema pokea sifa, pokea utukufu ukiwa umeketi mahali pako pa juu. Hakika Bwana umeinuliwa juu sana Masia, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Nasi asubuhi ya leo, mfalme wa ajabu, tunakuinua Masia, tunakutukuza Jehova, tunasema unastahili kuinuliwa, unastahili peke yako kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana. Hakika hakuna aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Peke yako Bwana unastahili utukufu. Nasi asubuhi ya leo tunainama chini, wewe peke yako ukainuliwe. Tunazidi Bwana kunyenyekea miguuni pako Masia, tukisema unastahili. Asante Simba wa Yuda, asante kimbilio. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru.
Amen.
Tuseme sote amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu tumpigie Bwana Yesu makofi. Pigie pia waimbaji wetu makofi mazuri, makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Habari za asubuhi. Nimewakatizia sababu naona muda na naona waimbaji wetu bado wanajikokota na muda hauko upande wetu. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sikukuwa na nyinyi wiki imepita, nimekuwa safari katika kaunti ya Taita Taveta huko, na nimekuja na salamu ya watumishi wa Mungu pamoja na wapendwa kutoka Taita. Mmepokea salamu zao? Amen. Hata kuna wengine walikuwa wananiuliza kama nimekuja, nikasema sijakuja. Bwana Yesu asifiwe. So tunashukuru Mungu, na leo tumepata surprise ya watumishi wa Mungu. Tuko na Pastor Fiston kutoka Kilifi. Situmpigie makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahi kumuona hapo? Tumpigie makofi mazuri sana. Na kwa sababu amekuja ghafla, alinipigia simu jana usiku kwamba leo tutakuwa naye asubuhi. Na mimi sikutaka kumwambia, kwa hivyo yeye ndo atatulisha leo, atupatie chakula cha Kilifi, si ndio? Hebu tupigie Bwana Yesu makofi kwa mtumishi wa Mungu. Na anashindwa kwa nini alipelekwa huko na anafaa kukaa huko. Sasa nyinyi mtakuwa na kesi ya kujibu baadaye. Tumpigie mtumishi wa Mungu Pastor Fiston makofi mazuri kutoka kanisa letu la Kilifi. Nilipata simu jana usiku ghafla kwamba atakuwa na sisi leo, na mimi nikamwambia, sikumwambia, nikajua leo vile nimetoka safari na mimi nije nilale nipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Wacha yeye mwenyewe leo atuhudumie, atupatie miogo, mahindi, mbuzi, kuku za Kilifi. Amen. Alafu pia tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Mary, na yeye ametutembelea leo ghafla. Hebu situmpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Naye amenipigia simu kwamba kuna mgeni anakuja leo. Sasa mimi nikajua mgeni, saa hii nashangaa kumuona ni yeye mwenyewe amekuja. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Aliniambia kuna dada atakuja kuabudu nasi leo na anajua hapa. Mimi nikamwambia karibu sana. Sasa nashangaa kuona kama ni yeye ndio dada, hivyo Yesu ni Bwana. Wale wote walitarajia mimi siko, mimi nisharudi na nimekuja kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimwite Pastor Mary atusalimie, manake singependa kupoteza muda. Nataka twende moja kwa moja tunapomkaribisha, kujiandaa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Fiston kutoka Kilifi huko, aje atuhudumie. Acha tumkaribishe Pastor Mary na tumpigie makofi mazuri sana, makofi mazuri sana mtumishi huyu. Tumpigie makofi mazuri jameni. Hiyo makofi yenu inakaa iko na wivu hiyo. Karibu sana Pastor.
Amen. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Nyumba ambayo inapata wageni iko na baraka. Amen. I'm blessed to be in the house of God this morning. My name is Pastor Mary. I'm a prophetess Mary. Nakaa Mshomoroni. But today sijui ni nini nimesikia tukukuza huku. Niwasalimie. Amen. Kasema ni kiongozi wangu, ni pasta wangu, na nikasikia tu nikuje. Nimesikia tu nije. Na nikasema nikimwambia nakuja, ataniambia nihubiri. Sasa njia ingine ni kumwambia kuna mgeni anakuja.
Ili nitokezee tu hivi kama mgeni. But nashukuru kuwa katika nyumba ya Bwana. Leo tutabarikiwa pamoja na nafurahia kuwa mahali hapa. Barikiweni sana.
Amen. Tupigie Pastor Mary makofi mazuri, makofi mazuri. Tunapojiandaa kwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Fiston kutoka Kilifi kwa Shalom yetu ya Kilifi. Hebu tumpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri sana anapokuja mbele. Piga makofi na vigelegele. Ah, hiyo makofi hiyo haitoshi kabisa bwana. Hebu mpigie makofi mazuri. Changamuka na hiyo microphone. Atumie hii.
Haleluya. Basi waheshimiwa, naomba mketi. Nashukuru Mungu. Tapunguza kidogo hiyo, punguza kidogo pia. Hapa ni nyumbani. Kwa majina yangu naitwa Feston Bulambo, ni mtume, ni mwinjilisti. Ashukuriwe Mungu kwa sababu amenibariki na hizo vipawa. Chimbuko langu ni hapa, kwa wasionifahamu. Namshukuru sana baba. Naomba hii eko pia. Pole sana fundi mitambo, kwa sababu mimi ni fundi mitambo, sasa naona nitakusumbua siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, furaha ipo? Kunayo furaha? Hiyo iko ndio mimi nahofia hiyo. Haleluya. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuona hii sura hapa? Ehe. Jameni, hata kwenye mtandao mnioni huko. Kwenye ma TV zenu hamunioni, pengine mnaona tofauti. Ule wa kwa TV ni mweupe kidogo. Haleluya. Nashukuru Mungu, nimeoa. Acha nianze hiyo. Nimeoa na Mungu ameweza kunibariki na watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni baba wa watoto watano, na nimetembea na ndugu yangu pale, ni mdogo wangu, karibu salimie kanisa hapa. Sasa ndio kwa baba yangu, njoo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa jina naitwa Joshua, niko mdogo wake ya pasta. Tulikuja kwa pamoja tushiriki, tumwombe Mungu kwa pamoja na tumwabudu kwa pamoja. Kwa hiyo ninatokea huko sehemu ya Kilifi. Sasa tunakuja hapa kushiriki kwa pamoja neno la Mungu. Kwa hiyo asante.
Haleluya. Haleluya. Amen. Hapa mimi niko sawa, ikiwa hivi niko sawa kabisa, kwa sababu volume ikiwa nyingi sana, mara nyingi huwa mimi nawafuata mkiwa mmeingia live hivi huko kwangu, na Mungu awabariki sana. Na kama gisi mdogo wangu amemaliza. Okay, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo huyu ndiye babangu wa kiroho, kwa sababu wewe ulikuwa bado hujamuona, na mama yangu yule kule amekuwa ni Asha. Kwa hiyo nashukuru sana mama, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana kwa kufanya hiyo huduma. Ni kama vile mke wangu pia huko, yeye pia naye amechukua nafasi hiyo ya uasha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua nafasi hiyo wengi sana huwa wanaitoroka.
Lakini ukweli ni kwamba hakuna kazi rahisi. Mtumishi wa Mungu, naona umenipatia siri. Mimi kukimbia huku nilikuwa nakimbia ili nifanye nini? Nilishwe neno. Bwana Yesu asifiwe. Kukimbia kwangu huku nilikuwa nakimbia kwa baba nilishwe neno. Kwa hiyo nimepata siri. Siri ni kukuja kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umenifundisha kitu. Hata nikitoka na ndugu yangu huko nimemwelezea leo naenda na mimi nifundishwe huko. Kumbe nitasimama tena. Basi yote utukufu kwa Mungu. Nimeshukuru sana madhabahu haya na watumishi wote, watendakazi wote. Mungu awabariki, ikiwemo pia naona mtumishi Janet hapa pamoja na Phoebe na wengineo pia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kuwaona mkizidi kusukuma kazi ya Mungu mbele. Haleluya. Kwa hiyo kanisa hili liko na branch kule ambapo niko hapo Kilifi, lakini Kikambala. Amen. Sijatoka karibu na sijatoka mbali. Kikambala sehemu inaitwa Bomani. Amen. Wangapi wanapajua huko? Bomani, Kikambala. Naona amen, amen. Naona itabidi mpange wakati mwingine mkaweze kufika huko. Tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja ili nikaweze kulishwa neno hapa kwa Baba. Pia naona nafasi hii nimepewa, basi ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Acha nikaweze kushukuru. Mtakatifu Mungu, ishe mahali pako patakatifu, ninakushukuru Bwana kwa kibali hii ambayo umeweza kuachilia. Asante Mungu wa mbinguni, ondoa lia kwangu, weka lia kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nanyenyekea mbele zako Bwana, mafuta madhabahu haya Jehova Nisi tunayaheshimu na tunayapenda. Mungu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu, ni kwa ajili ya mtumishi wako. Umemtuma na sababu Bwana katika mji hii ya Kadzandani. Asante ni kwa ajili ya madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mtu wa Mungu sema amen. Haleluya. Si ni wale watu wenye hatuna mambo mengi sana, eh? Hatuna zile sarakasi nyingi. Kuna vile ambavyo tumefundishwa. Haleluya. Sina tofauti sana vile na jinsi ambavyo Baba huwafundisha, kwa sababu nimetoka kwa mkono wake. Haleluya. Msitarajie kama ni tofauti. Hapana. Ni hivyo tu, kwa sababu sote tumetoka kwa mkono wake. Hata ukifuatilia Kiswahili yangu utasikia inafanana na yake. Kwa hiyo unakuwa unajijazia jazia tu hapo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi niko na salamu kutoka kanisa la Jehovah Shalom House of Prayer ambapo ni huko Kikambala. Wamenipatia nikaweze kuwapea. Mumeipokea hiyo salamu? Haleluya. Wamesema niwasalimie sana. Kwa hiyo tutapanga tu, na ninaamini hiyo ndio inakuja huko mbele. Ipo siku mtawaona baadhi yao wengi mahali hapa, na itakuwa ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufundisha silaha 8 ambazo ibilisi huzitumia kwa watu. Haleluya. Nataka kufundisha silaha 8 ambazo ibilisi huzitumia kwa watu wa Mungu. Lakini ibilisi ana silaha nyingi sana, tena silaha hatari mno. Haleluya. Lakini nataka nikufundishe siku ya leo silaha 8 zenye ambazo zinapatikana kwa watu sana na zinatumika kwetu sana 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 tena sana. Silaha ya kwanza ni kunyimwa kuomba.
Haleluya. Silaha kwanza nasema ni kufanya nini? Wakati umekosa nguvu ya maombi, jua ya kwamba mtu wa Mungu umeatakiwa. Biblia inasema ya kwamba ombeni mtapewa, ombeni utapokea. Usipoomba ni nini ambayo utapokea? Haleluya. Nataka kwenda na wewe polepole. Biblia inasema ombeni mtapewa. Kwa hiyo usipoomba hautapewa. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kitu fulani umekosa. Usipoomba kuna mahali fulani unakuwa umejiweka hatari. Na silaha hiyo ya kwanza Ibilisi huitumia sana kwa watu wa Mungu. Unaweza tamani kuomba, kuna wengine ambao ikiwa umeatakiwa na nguvu za kutokuomba, unakuwa mtu mchovu sana. Utaanziwa na uchovu mwingi. Uchovu huo si uchovu wa kawaida. Biblia inasema kwamba Mungu hutupatia kipimo ambacho sisi tutaweza kukishinda. Kwa hiyo ikiwa kama umepewa kipimo hiyo ya kunyimwa nguvu ndani mwako, kwa hiyo uweze kujipigania na kujua kwamba hii dalili si ya kawaida kwangu, ni dalili ya kuninyima baraka zangu, ni dalili ya kuninyima nafasi yangu ya ulinzi. Haleluya. Mtanielewa tu. Nasema tunajifundisha kuhusu silaha 8 hatari ambazo Ibilisi huzitumia kwa watu wa Mungu. Usione kawaida wewe kulala pasipo kuomba, kuamka pasipo kujiweka mikononi mwa Mungu. Usichukulie kawaida. Kwa Kiswahili kingine, usichukuliwe poa. Uko katika hatari kwa sababu tayari Roho wa Mungu utakuwa umemweka mbali na wewe. Ushirika wako iko katika maombi. Roho wa Mungu kukuwa karibu na wewe, lazima uwe karibu naye pia. Haleluya. Ikiwa kama hautamtanguliza Mungu mbele katika mipango yako, unajiweka katika hatari, hatari, hatari muno. Mambo mengi yatakufikia ambayo ungekuwa karibu na Roho wa Mungu angeweza kukufunulia ya kwamba uko katika hatari, amka uombe, uko katika hatari, usitoke leo, baki hapo, kutakuwa na ajali. Ni kwa sababu nguvu ya maombi iko ndani mwako, kwa sababu umeweka silaha ya maombi ndani mwako. Haleluya. Mtu wa Mungu, usichukulie kawaida wewe kukosa maombi. Ni hatari, ni hatari mno, unakuwa umepoteza mambo mengi. Silaha ya kutokuomba. Biblia inatuambia Mkristo pasipo maombi huanguka. Kanisa pasipo maombi hudidimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupatia siri ambazo utaweza kukabiliana nazo hata ukiwa nyumbani. Na utakapoona hii jambo limenipata, kwa nini limenipata? Tafakari kwanza kabla hujachukua maamuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama tubadilishe mahubiri, tubadilishe mahubiri, tukue na yeye mtabarikiwa. Haleluya. Naona watu wakiinuliwa. Haleluya. Naona watu nataka hivyo. Mshabarikiwa. Sasa nataka kupatia siri ya kufikia baraka zako. Biblia inasema kwamba hapa angani kuna jela. Wakati mtumishi wa Mungu Daniel alikuwa akiomba. Maandiko matakatifu inasema kwamba baraka zake Mungu alisikia maombi yake na hapo hapo akayajibu. Kilichotokea ni nini? Maandiko inasema kwamba ikazuiliwa hapa angani na mkuu wa ufalme wa giza. Kwa hiyo mkuu wa anga akazuia baraka za Daniel. Daniel ambayo tunaongelea leo ni mimi na wewe. Daniel akakuwa kama mwenye ambaye anaacha kuomba, ya kwamba haya maombi nimeomba, mimi nimeamua kuacha, kama Mungu amesikia, kama hakusikia, kama gisi wewe mwenyewe huo unafanya. Lakini Mungu akamtumanishia malaika Gabriel, shuka, nenda umuelezee mtumishi wangu, maombi yake nimeyasikia na nimeweza kuyajibu, lakini asipunguze maombi, bali aongeze maombi zaidi, kwa sababu baraka zake zimezuiliwa. Unajua baraka ngapi zimezuiliwa za kwako? Kwa sababu ya kupunguza nguvu ya maombi ndani mwako, kwa sababu ya kuamua kusema nimeacha, nimeombea hiyo jambo sana. Mtumishi yule alizidi kutuma moto. Biblia inasema kwamba Mikael alipigana ili baraka zikaweze kufika kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ambaye ninaongea ni wewe na mimi siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kukosa kuomba unajiweka katika hatari sana. Usichukulie poa ya kwamba nimeomba hii jambo sana na naona kama haijajibiwa, acha niache. Unaibiwa zamu. Amka, mtu wa Mungu, amka. Badilisha maombi ya kutuma moto sasa. Tuma moto mahali ambapo baraka zako zimenaswa. Natakana ubadilishe maombi kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu kwenye kitabu kitakatifu Biblia inasema malaika akamwambia, badilisha maombi. Tuma moto sasa angani. Tuma moto mahali ambapo baraka zako zimenaswa, ili malaika wako wa vita umupatie nguvu zaidi ya kuweza kushinda zile vita. Wapendwa, malaika wako hawezi akashinda vita ikiwa kama wewe haujachangia pakubwa kwa maombi. Kwa hiyo silaha ya kwanza ni shetani kuondoa maombi ndani mwako. Msichukulie poa hii jambo. Wengi wa Kristo, wengi sana, ili wakaweze kuanguka kiimani, huanzia kunaswa kimaombi. Hauwezi ukanaswa kiimani ama kuangushwa haraka kiimani ikiwa nguvu ya maombi ilikuwa ndani mwako. Kwa hiyo huwa shetani anaanzia mbali, analeta, ana create shida kwako, anatengeneza kwanza shida fulani kwako, anaanzia mbali mbali sana, hakuji moja kwa moja boom. Utamtambua. Anaanzia mbali kwa vikwazo fulani. Hizo ni silaha anatengeneza kwa walio karibu na wewe, kwa walio mbali na wewe. Baadaye anaangalia kama utasikiliza sauti gani. Utasikiliza sauti ya Ibilisi ama utasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Ukisikiza sauti ya Roho Mtakatifu utashinda hizo vita. Ukisikiliza mungurumo wa Ibilisi utalemewa, utashindwa hiyo vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa siri. Anza kwanza rohoni. Anza kwanza rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wapi uliangukia?
Ni wapi? Ni kwa nini jambo hili linanipata? Na ni kwa nini linipate? Bwana Yesu asifiwe. Punguza tena kidogo. Nataka watu wa Mungu wanipate vizuri, wasisikilize kangoma kasiwabebe sana mwisho kwa usingizi. Hapo sawa. Kwa sababu maombi kama haya Ibilisi huwa hapendi. Anapenda maombi nani, mahubiri ile ya ukikuja kutoka pale nje nikikuuliza ulifundishwa kitu gani, unasema hata nimesahau, na bado hujafika hata nyumbani, hata nimesahau. Nimesahau kabisa. Haleluya. Silaha ya kutokuomba inaweza ikakusababishia kupoteza mambo mengi sana kwa maisha yako. Inaweza ikakuchafulia nyota yako kutokuomba. Unaweza ukaibiwa baraka zako zozote kwa sababu ya kutokuomba. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya pili ni kiburi. Silaha ya pili ni kiburi. Nitakuja nitakupa maandiko. Taandika baadaye. Taandika na utasoma. Mtu mwenye kiburi mara nyingi sana kiburi umpeleka katika uharibifu. Mtu mwenye kiburi, kiburi umpeleka katika maharibifu. Ni maandiko matakatifu, baadaye tutasoma. Saa hizi mtu mwenye kiburi anaweza akajua kwamba nimekosea, nimemkosea huyu mtu na nimemkosea Mungu wangu, lakini hayuko tayari kuomba msamaha mbele ya huyo mtu ama mbele zake Mungu. Anachukulia kawaida. Kama atanielewa nielewe tu. Mimi siko tayari kumwomba msamaha. Kuna wakati mwingine huwa naye ananikosea, huwa aniombi msamaha na mimi sitamuomba msamaha. Okay, tuachie hapo. Tukuje mbele zake Mungu sasa. Umekosea, njia zako hazipendezi machoni pa Mungu. Unafanyaje? Haleluya. Unafanyaje? Kwa sababu kiburi ya mtu umpeleka katika maanguko. Automatically utaanguka tu. Moja kwa moja umeishaanguka kwa sababu hauko tayari kunyenyekea wewe kuomba msamaha, hauko tayari kutubu na kuungama dhambi, uko tayari kujiweka nafasi ya kwako yenye ambayo uko ndani, hautaki uteremuke, maana nikiomba msamaha hapa nitashuka. Huyu mtu ataniona vipi? Huyu mtu atanichukuliaje? Huyu ambaye ninamwomba msamaha atanibeba vipi huyu? Siwezi. Kiburi inakusababishia kazi yako inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi inakufuta kazi. Kiburi inakufungia biashara, unafunga biashara. Kila customer akija pale, hii mchicha ni ngapi? Ni 50. 50 na wewe iko gari. Mbona leo umetuwekea 50? Kuna yale matani ya makastoma. Suende mahali kwengine kwenye ambapo utaona kama hii ni shilingi 20. Suende na utoke hapo, na sitaki hizo pesa zako. Kiburi. Kiburi hiyo. Kwa sababu umeona kama uko busy hapo kwenye hiyo kibanda, huyu anakuingizia giza, toka na uende, na sitaki, na uangalie kwengine. Huyo ni mmoja, ule mwingine ule. Jua ya kwamba harufu mbaya usikika mahali pengi kwa haraka sana, na harufu nzuri huwa isikiki mahali pakubwa sana. Kutokana na yule mtu mmoja Ataenda ambie mwingine, mwingine aelezee mwingine, mwingine aguse mwingine. Ni harufu mbaya hiyo inaenda. Unaanza ona makastoma wanaanza pungua kwa yule mwenye kiburi, yule mwenye siendi huko. Kwa ile duka, kwa hiyo duka siendi huko. Hata kama umejaza vitu, ikiwa kama utakuwa na kiburi, mwishowe ni kuanguka. Haleluya. Sema tu amen hata kama upendi. Utaanguka. Pembeleza sana ulicho nacho. Linda sana ulicho nacho. Ondoa kiburi. Mwisho wa kiburi ni maanguko. Mwisho wa kiburi ni kupoteza. Biblia inasema shetani akainua kiburi kutokana na mahali ambapo aliwekwa. Kiburi ndio kilianza kwa shetani, mwisho ikawa maanguko hapa chini ya jua. Kwa hiyo mtu kuanguka anaanza na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi cha kutokuomba msamaha, kiburi ya kutokubali makosa yako, kiburi ya kutokuongea na watu vizuri. Aliyekuinua leo ndio anaweza akakushusha kesho, na aliyemshusha yule anaweza akamuinua wewe mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shuka. Yote ambayo uko nayo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu. Kwa hiyo kiburi ukupeleka katika maanguko. Ni maandiko matakatifu, nitakuja nikupatie na tutasoma. Nataka kwanza nifundishe hivyo. Ukupeleka katika maanguko, ukupeleka katika kuzimu. Silaha ngapi hiyo? Hiyo ni silaha ngapi? Msalimie umama hapo, mwelezee Mungu anampenda. Haleluya. Ukisikia usingizi unaweza kusimama. Mimi nakuwa naruhusu watu kuweza kusimama ila usilale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafundisha huwa napenda watu wakitaka wasimame ni vizuri zaidi, lakini nitakupa zote. Haleluya. Silaha ya kwanza ni kukosa kuomba. Amen. Na nimekufungulia hapo, nimekuonesha madhara yake na faida yake. Amen. Silaha ya pili, kuna watu leo hii kiburi ilisababisha ndoa zao zikavunjika. Kuna watu leo hii kiburi ilisababisha biashara vikaharibika. Na leo hii kuna watu wenye ambao kiburi kimesababisha wao pamoja na familia zao hawana amani wala hawana ukaribu kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umebarikiwa na chochote kile ukapita mwingine, jua ya kwamba ni Mungu, sio kwa nguvu zako, ni Mungu. Na kile ambacho Mungu amekubariki nacho, share na mwingine, kwa sababu haujui kama kesho yako utaanguka ama utabaki kuwa hivyo. Na ukibaki kuwa hivyo, basi utakuwa umetengenezea watoto wako urithi mzuri. Wapendwa, urithi si kuachia mtoto wako pesa kwenye benki tu. Urithi si kwa kununua majumba na magari ama biashara kubwa kubwa za kuachia watoto. Hapana. Kunao urithi mwingine ya kutengeneza zawadi kwa watoto wako mahali popote, uwe huko uwe huko, wakibisha wanapokelewa. Hiyo Ni urithi mkubwa kuliko hata hii ya pesa. Hii ni urithi mkubwa kuliko hata hii ya majumba. Si wanaziuza watu wakifariki? Si watoto wanamaliza hizo pesa, na mwisho wa siku wengine wanakuwa hovyo. Lakini ikiwa kama mzazi wako amekuachia urithi wa roho, haleluya. Urithi wa roho ni ile ya kuishi na watu kwa upendo, ni ile ya kusaidia pasipo kuangalia huyu atanirejeshea kesho, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wajukuu wako. Kuna watu leo hii wanakula matunda ndani ya serikali hii kwa ajili ya wababu zao. Amini usiamini. Kuna watu wenye ambao tukibisha, we ni mtoto wa nani? Uko we, mi ni mtoto wa fulani. Oh, wewe nilikuwa natafuta nyinyi. Basi ashukuriwe Mungu kwa sababu wewe nimekupata. Baba yako alinilipia shule, babu yako alisomesha watu kijijini kwetu. Wewe sitakufanyisha interview, kesho uanze kazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi mazuri kwa matendo mazuri ya urithi ambao utaachia watoto wako. Isio napiga makofi na unajua matendo yako si mazuri, uanze badilishia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si urithi ya kupambana, unapambana na pesa, unapambana no. Anaweza kuwa na pesa na akakosa amani. Unaweza kuwa na pesa na kila wakati ni machozi. Unaweza kuwa na pesa na kila pahali ukibisha unakataliwa. Wewe, baba yako, mama yako, babu yako wewe alitesa watu sana. Na wewe ni mjukuu ama kitukuu, ndio uko naambiwa dhambi za waliopita. Kwa hiyo tengeneza kwanza, mtu wa Mungu, hiyo nayo ni urithi. Ondoa kiburi. Tuko kwa kiburi. Utanielewa tu vizuri. Silaha ya tatu ambayo Ibilisi huitumia ndani ya watu wa Mungu, hasira. Leo nawagusa kote kote, siwaachi. Namalizana na nyinyi na wapaka maziwa. Yaani mnatoka mkijua kwamba tunaenda kushinda hizi vita. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Hata basi tusome maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tusomee maandiko huko Waefeso mlango wa 4. Acha nianze kuwapatia maandiko, msiseme mchungaji mbona hatupi maandiko. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26 hadi 27. Tuanze na hasira. 4:26 hadi 27.
Tasoma Waefeso 4:26 hadi 27. Niko na ya Kiingereza hapa.
Kiswahili itarudi hata huko.
In your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry, and do not give the devil a footstool. He who has been stealing must steal no longer, but must work, doing something useful with his own hands, that he may have something to share with those in need.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba muwe na hasira ila msitende dhambi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Lakini wewe ukiwa na hasira unatenda dhambi. Unapotenda dhambi unaenda kinyume na maandiko matakatifu. Biblia inatuambia kwamba kabla jua halijaingia, uchungu wako uwe umeutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Umeondoa uchungu ndani mwako. Lakini wewe Unalala na uchungu, unaamka na uchungu, unashinda na uchungu, baadaye una create magonjwa ndani mwako ambayo inaitwa ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa ulcers mupo? Unajua kwa sababu hiyo hamtasema tupo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye inakuwa oh, chakula hii ndio inakuwa na sumu kwa mwili, chakula hii ndio inakuwa. Turudie mambo ya roho. Ni uchungu inakuwa mwingi, unaenda kinyume. Biblia inasema ndiyo muwe na hasira, lakini msitende dhambi. Wakati unakuwa na hasira, ukitenda dhambi, kumbuka hapo hivyo ni pepo ameingia ndani ya hiyo hasira ili wewe utende dhambi. Na kabla jua halijaingia, uwe umeondoa hiyo uchungu ndani mwako, muwe mumetengeneza, muwe mumesameana. Lakini wewe hauko tayari kusamehe, hauko tayari na wewe. Kwa hiyo unaishi sasa hapa kuna watu wanaishi na mahasira za miaka na miaka, alafu naambia Mungu, nataka roho wako ni muhisi ndani mwangu. Sasa unasikia hiyo ni unafiki. Biblia inasema kwamba yeye Bwana hachangamani. Ikiwa roho yako ni safi, utahisi nguvu za Mungu ndani mwako. Ikiwa uko sawa roho yako, wewe utasikia tu upenyo ndani mwako. Lakini ikiwa ndani mwako uchungu na hasira ambao umeibeba kwa miaka yako yote, alafu unasema Bwana, nahitaji uwepo wako ndani mwangu, nahitaji roho wako akanene ndani mwangu, anaingia wapi? Haleluya! Anaingia wapi? Kote kumefungwa na uchungu. Umebeba watu tokea ukiwa bado mdogo, na sasa hivi mpaka kwa uzee wako bado unawabeba. Hata vilo vingine si vya kwako. Ndio yule unasikia jameni, ana mwili mdogo yule, lakini ana vilo nyingi mpaka daktari anashindwa, mpaka daktari mwenyewe unamshangaza, mbona kuna vilo vingi na we mwili wako ni mdogo? Angejua kenye unabeba ndani ya moyo, angejua nyumba za watu zenye uko nazo ndani ya moyo ndio zinasababisha uzito unakuwa mwingi ndani mwako. Haleluya! Lazima tupone. Lazima tupone siku ya leo. Amen. Mpaka dokta anashindwa, nimekupatia dawa za kukata mwili, lakini mwili haikatiki. Umemeza dawa za Abol, umemeza dawa za mwili haikati. Kumbe kuna watu wengine wanaongezeka mwili wakati wako na uchungu kwa Mungu. Sasa unaona kama uko kinyume na madaktari. Kwa ufupi, utakuwa unatajirisha madaktari. Anza na roho, safisha roho yako kwanza. Magonjwa mengine yanaondoka, yatatoroka tu yenyewe. Uchovu uchovu wenye hauna maana utatoka, utatoroka wenyewe. Magonjwa za ulcers zenye kila wakati utakula chakula vizuri sana, hata wewe mwenyewe unakuwa unasema nilikuwa na ulcers lakini sijui iliisha vipi. Ah, ni kwa sababu ulichukua hatua ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ulichukua hatua ya gharama ya kusamehe. Ni gharama, msamaha ni mtihani, eh? Msamaha si jambo rahisi, lakini nataka kuambia kwamba msamaha ni kujipenda. Ikiwa kama unajipenda wewe mwenyewe, kama wewe, lazima uwe na roho ya kusamehe haraka. Bila hiyo magonjwa yanakuja ndani mwako, na magonjwa hayo yanakupelekea mwishowe mauti, mengine mapooza. Kuna watu wanapigwa na stroke sababu ya uchungu. Uchungu inakuwa mwingi, inapanda kwenye kichwa, alafu mshipa inafyatuka pale, basi anapigwa na stroke. Haleluya. Wengine wanapigwa na stroke kwa sababu ya hasira. Tuacha tuangalie maandiko, tuone maandiko. Kitabu cha Mithali sura 14 mstari wa 17.
Aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga. Yaani mtu wa hasira za haraka haraka utenda mambo ya ovyo ovyo. Ndio wale wenye ambayo akikasirika anachukua kwanza TV. Ndio atajua kama nimekasirika. Wa TV bwa ndani ya nyumba. Anaangalia simu yako, unachukua simu unaipiga chini. Wa hasira kweli imekuja juu. Ngoja hasira itoke ya kimapepo uone kitu utajutia. Mpaka wewe mwenyewe unaanza jiuliza, ilikuwa mimi kweli? Mimi naweza nikaharibu hii TV? Hii TV nimeinunua 20,000. Hii simu nayo nilinunua 10,000. Simu, TV ni elfu ngapi? Kumbuka Biblia inasema kwamba kazi ya Ibilisi ni kuua, kuiba na kuharibu. Je, haoni hapa kama amekuja kukuharibia kupitia hasira za kimapepo? Halo? Unajua unataka nimalize niende? Nitamaliza tu sasa hivi, sasa hivi. Nitamaliza sasa hivi. Hata siwaweki hapa maana mimi najua haya mafundisho huwa watu hawapendi. Ni wewe inagusa sana mtima, roho mpaka frijisi. Inasafisha mpaka kucha. Haleluya. Kwa hiyo napasha niende haraka haraka, maana ninajua baadaye hapa hakutakuwa kuzuri. Tunagusa ndani. Kuna watu ambao wana hasira za kimapepo. Nimekupatia hiyo Mithali 14 mstari wa 17 Na tumeweza kusoma hapo ya kwamba mwenye hasira ya upesi utenda kwa ujinga, atenda mambo kwa ujinga. Na mtu mwenye hila mbaya uzirwa, na mtu mwenye hila mbaya utengwa. Sasa yawezekana tuko hapa kanisani, lakini na wewe ni mmoja wao wa kutengwa huko kwenye familia. Jiangalie, jiangalie vizuri, isiwe umetengwa kwa sababu ya hasira hizi za kimapepo. Hasira za kimapepo zinaweza zikasababishwa ukatengwa. Kila mwanaume akiwa naye kwenye uhusiano ama mnaenda naye akitafuta kuwa serious, unaona anarudi nyuma. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, mimi kwani nilimfanyia Mungu nini mimi? Amegundua huko na kipepo cha hasira. Kila mwanaume akikuja anatambua una kipepo cha hasira. Hichi kipepo cha hasira siku ya leo tutakishika. Kiondoke ndani mwako ili ukaweze kufanya mambo mengine mazuri. Haleluya. Nasema tu amen hata kama mpendi. Hey. Okay. Acha tuendelee. Silaha ngapi hiyo? Ya tatu. Hey, naona hatutamaliza hizi silaha zote leo. Acha tuishie kwa ya nne. Okay. Tuangalie silaha ya kwanza nimewaelezea ni nini, niwape maandiko matakatifu ili mkaweze kushuhudia pia kwenye maandiko matakatifu. Ilikuwa ni kukosa kuomba. Okay. Kukosa kuomba. Yenyewe kutokukosa kuomba. Aha. Basi acha nikupatie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Amen. Hii ni Biblia ya Kiswahili. Mtumishi wa Mungu, kuna Biblia ya Kiswahili hapo? Naomba uwe twende pamoja vizuri. Njoo. 5:17. Na 7. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Haleluya.
Nitasoma Wathesalonike wa kwanza 5:17.
17.
Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenyu katika Kristo Yesu.
Ndiyo.
Msimzime Roho, msitwaze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema. Jitengeni na ubaya kwa kila namna. 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenyu na roho zenyu na mili yenu ihifadhiwe, muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nathibitisha hiyo kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Sije mseme mtumishi alitufundisha pasipo kutupatia. Kipata hapo pia tuweze kusoma. 4:7. Mstari wa 7. Ndio.
Nitasoma Yakobo mstari wa 4 mlango wa 7. Nasema, basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Basi mtiini Mungu. Hii ni sheria. Shetani hauwezi ukamshinda pasipo kumtii Mungu. Kwanza ni umtii Mungu. Kumtii Mungu inamaanisha nini? Kutembea katika kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukaingia kwenye vita bila kufanya mazoezi, utapigwa. Haleluya. Haleluya. Hauwezi kuingia katika vita kwenda kupigana kabla haujaifanyia mazoezi, utapigwa. Kwanza tumtii Mungu. Pili, tumpinge shetani, yaani njia zake, mipango zake kwetu zisifaulu za Ibilisi, bali za Mungu ndio zikaweze kufaulu, ili tukaweze kumpinga Ibilisi. Sasa wewe unaingia kwenye maombi ya vita, wewe mwenyewe unajua kabisa njia zako haziko sawa, alafu unaingia kupambana na wachawi. Maombi ni ya kupambana na wachawi. Kumbe wewe mwenyewe pia ni mchawi wa kiroho. Mungu anakuangalia, naona huyu naye ni mchawi kwangu. Wewe nasema mimi niko Mkristo kabisa. Anza kwanza kutubu. Anza kwanza kujitakasa, usije ukapigwa bure. Kuna watu wenye ambao wakiingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ndio ni kama vile wanaita ile pepo ya kukuja kuwajaribu zaidi. Hata sasa ukimwambia mtu tufunge, asema nikifunga ndio kama vile huwa nafungua zile maroho. Siwezi funga. Niambie kuomba, lakini kufunga? Hakuna mfungo ambao sijaingia nikimaliza tu mfungo, yale ambayo yanakuja huwa siwezi funga. Siwezi. Na nakataa. Na nakataa akiwa iko na sheria yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifunga siku 40. Alichokutana nacho cha kwanza ilikuwa ni baraka. Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mitihani. Alikutanana na shetani. Kutoka kwenye mfungo anapatana na Ibilisi. Kwa hiyo hiyo isikutishe. Mtu wa Mungu, hiyo isikutishe. Umemaliza kufunga, Umefunga kwa ajili hautaki kufanya nini? Wewe ndio unajua hiyo mahitaji yako. Halafu baadaye ndio kunakuja bonge la hilo. Umetoka tu kwenye mfungo, Baba nisaidie hii roho ya mipango ya kando, Baba nimejikana, nimejikana kwa hii siku tatu tu, Mungu nakuwa msafi, nikitoka hapa unifanye kuwa wako kabisa, na wale nikiwaona tena Bwana nipatie nguvu ya kuwakemea. Ukimaliza tu hivyo, hey, yule mwenye ambaye wewe mwenyewe ukimuona tu nasikia moyo inapasuka, ndio mwenye anakuja sasa. Mwenyewe unashindwa sasa, Mungu, nilikuwa nimesema lakini ni leo tu Baba. Na wewe ulikuwa ulienda wapi? Sasa unaanza umesahau kama umetoka kwenye maombi ya kujitenganisha na watu kama hao. Ghafla unamuona hata kuongelesha menge na kupiga kwanza ziko, maana ni ibilisi ameshaingia ndani ya ule mtu kuja kukujaribu, alafu na kupiga kwanza makashkash. Wewe mwenyewe unasema potelea mbali yale maombi ambayo nilikuwa nayo ni kama ilikuwa ya kubu. Sasa sijui kama utaingia kuomba maombi gani hapa. Kama utaingia tena, Baba nakushukuru kwa kumrejesha. Umemleta kwa wakati unaofaa Baba. Naona shetani jinsi ana hila. Haya ndio mapito. Kristo akafunga, akatoka kwenye mfungo, Ibilisi akajua huyu ana njaa. Hiyo ndio ilikuwa hitaji, anajua ana njaa huyu, anahitaji kula huyu. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tunaanza kumjaribu na hii nimegundua na samaki. Wako matatu mawili pale njiani. Anajua kula ni wakati wa kula na watoto kule wako shuleni. Sasa tunaanza kumjaribu shetani ya kupigana na kujitenganisha na watu kama hao, wapokee watu Baba, mimi nataka watu mimi nataka watu. Lakini hauwezi ukazishinda hizi njaa pasipokuwa na ukaribu na Roho wa Mungu. Nguvu zote tunazopata na maombi ni Mungu. Na utatamani kuzoe, unakujiachilia, na inakuwa si rahisi. Sasa sijui kama utaingia kuomba maombi gani hapa. Kama utaingia tena, Baba nakushukuru kwa kumrejesha. Umemleta kwa wakati unaofaa Baba. Naona shetani jinsi ana hila. Haya ndio mapito. Kristo akafunga, akatoka kwenye mfungo, Ibilisi akajua huyu ana njaa. Hiyo ndio ilikuwa hitaji, anajua ana njaa huyu, anahitaji kula. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tunaanza kumjaribu. Nimegundua na samaki. Wako matatu, mawili, matatu. Na watoto kule, wako shuleni. Sasa tunaanza kumjaribu. Haleluya. Ehe. Karibu mtumishi. Inasema kwa maana mkiwasamehe. Ehe.
Mathayo 6:14 tasoma. Kwa maana mkiwasamea watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehea watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamea nyinyi.
Na Baba wetu wa mbinguni, Mungu wetu, na sisi atatusamehe makosa yetu. Shikilia hapo mtumishi. Usiposamehe makosa ya watu wengine, na wewe umejiweka mbele zake Mungu kutokusamehewa dhambi zako. Amen. Sasa ungeanza kuifanyia mazoezi hivi jinsi niko naendelea kukufundisha, anza kufanya mazoezi ndani ya roho yako ya kuanza kuachilia, kwa sababu unajiweka katika hatari ya wewe kutokusamehe, kusamehewa. Na usiposamehewa inamaanisha hata baraka ukiziomba haziwezi zikakufikia. Na hapo ndipo ambapo tunaingia hasara sana sisi wa Kristo.
Ya kwamba mbona tunafunga, mbona tunaomba, Mbona hatufunguliwi, mbona baraka zetu hatuzimiliki? Utazimiliki vipi wakati unahesabika mwenye dhambi? Unahesabika wewe ni mwenye kushika sheria, sheria za kuhukumu. Umechukua nafasi ya Mungu, eh? Umeichukua wewe mwanadamu. Nimesema kusamehe ni mtihani, inauma, inaumiza, lakini leo hii yawezekana Mungu ametaka hii siku ya leo ukaweze kusikia kile kenye ambacho kinazuia baraka zako, kinazuia maendeleo kwa maisha yako. Haleluya. Biblia inasema kwamba jinsi ambavyo Baba wetu wa mbinguni anavyotusamehea, hivyo ndivyo na wewe ukaweze kusamehe. Kwa hiyo usiposamehea, wewe pia dhambi zako zinakusimamia pale. Miaka hii yote enye ambao unakaa na uchungu ya mtu fulani, ya makosa ya mtu fulani, na wewe hivyo hivyo miaka hiyo yote unahesabika mwenye dhambi mbele zake Mungu, na kila siku unafunga, unaomba, na unatoa sadaka, na unatoa fungu la kumi, na unatoa mpaka za kuvunja madhabahu unavunja, lakini ya kuvunja hasira ndani mwako, ya kusambaza kabisa roho yote ya uchungu ndani mwako hausambazi. Nini nakuja pale? Ni hii silaha ya Ibilisi, anakushikilia ili hatima yako usiifikie kwa haraka. Yawezekana msinielewe, lakini itabidi tu hivyo hivyo iwafikie hivyo. Haleluya. Mafundisho haya huwa yanauma kwa sababu huwa unajiangalia unajikuta kwamba ni mengi kweli tumepoteza. Salimia wewe mwenye yuko nyuma yako, mwelezee mchungaji anakusalimu. Tena nakupenda sana kwa upendo wa Kristo. Turudie tena hapo mtumishi.
Inasema, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea nyinyi.
Ndio.
Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea nyinyi makosa yenu.
Ndio. Wala Baba yetu hata tusamehea sisi makosa yetu. Hebu angalia hiyo hasara yenye ambayo umeishi nayo. Hii ni hasara ya kulia, kulia sasa machozi. Hii ndio hasara ya kulia. Hapa chini ya jua uteseke wakati ukiamini kwamba mbingu nitaingia. Kumbe hautaingia kwa sababu ya kutokusamehe. Mengine yote umeweza, lakini hii moja inakushika na inakupeleka jehanamu. Hii moja imekushika na inasababisha wewe baraka zako zishikwe hapa angani zisikufikie. Kwa sababu Ibilisi ni mshtaki. Ni mshtaki. Ni mshtaki wa baraka zetu. Ni mshtaki, yani yeye anakabiliana na wanadamu kila wakati. Uko tayari kusamehe? Ngoja nikuelezee siri. Ukisikia msamaha ambayo umesamehea kutoka moyoni mwako, ni ile kitu ambayo hata ukiikumbuka hauhisi hata chembe chembe ya uchungu tena. Hiyo ni msamaha kutoka kabisa rohoni mwako. Lakini ikiwa kama bado unasikia uchungu hata wakati ukiikumbuka ile jambo, haujaiachilia, bado linahesabu. Na kama bado linahesabu, bado linakuingiza katika hasara. Halo? Watu wa Mungu, tuko pamoja kweli? Ama saizi mnaanza kutafakari sasa ni wangapi unabeba? Kama ni hivyo itakuwa ni vizuri. Uangalie hasara ambayo shetani ameingiza ndani mwako. Biblia inasema ukiwasamehe jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni anavyotusamehe sisi, hivyo ndivyo na sisi tukaweze kuwasamehe wengine. Usipowasamehe wengine, na anarudi naye Baba wenu wa mbinguni hata kusamehea. Mimi hapa naona hasara.
Na naona hasara kubwa kwa Wakristo, kwa sababu Wakristo wengi hawako tayari kuachilia msamaha wa kweli kutoka moyoni mwao. Wakristo wa kweli ni wenye kusamehe, lakini wengi wamejifunika Bwana Yesu asifiwe mpendwa, haleluya, lakini ndani mwake ni mapanga, marungu ndio zimewekwa. Yaani Mkristo anasema ningepata tu chance huyu, tukikutanana mahali kwenye ambapo hakuna watu, kuna giza, unampiga rungu namalizana naye kabisa. Lakini mkikutanana njiani, haleluya, amen, asifiwe Yesu, amen, amen. Ukiachana naye unasema ningepata chance wewe kwenye kuna giza, ningedili na wewe profa. Hivyo ndivyo shetani ametubebesha mizigo, na ni mizigo mizito sana. Silaha nyingine ambayo sijakupatia, yenye sijakupatia andiko, nataka niachie kwa hizi tatu, zinatosha. Hizo zingine acha nirudi nazo kwa sababu siwezi maliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Silaha nyingine ambayo nimekufundisha ambayo sijakupa maandiko ni ipi? Ehe. Kiburi wenyewe. Hata hizi zote zinaruka. Kiburi. Wow, kiburi, kiburi. Mtu mwenye kiburi, silaha ya tano, kiburi, kiburi, kiburi. Kiburi, kiburi cha mtu. Kiburi. Tuangalie kitabu cha Mithali 16 mstari wa 18 hadi 20. Mithali sura ya 16 mstari wa 18 hadi 20. Mithali sura ya 16 mstari wa 18 hadi 20. Mtumishi wa Mungu, Ehe.
Nitasoma. Kiburi hutangulia uangamivu. Kiburi hutangulia uangamivu.
Ehe.
Na roho yenyewe yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Ehe.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na masikini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Ndiyo. Turudie tena ili wakasikie vizuri hapo.
Nitasoma.
Ndiyo.
Kiburi hutangulia uangamivu.
Ndiyo.
Kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini
Mmesikia sasa ile kuanguka eh? Ile.
kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Haleluya. Mmesikia kiburi utangulia? Oh, kumbe bado hawajasikia.
Uangamivu. Kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Ehe. Ndiyo.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiburi ya mtu umwangusha, umpeleka kwenye maanguko. Na hii sitairudilia tena kwa sababu tayari nimetangulia. Nimekuwa nakupatia tu udhibitisho kwenye maandiko matakatifu. Amen. Ondoa kiburi ndani mwako, mtu wa Mungu. Mahali ambapo huko Ni kwa neema ya Mungu. Haijalishi ni kazi, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni huduma, wewe jua ya kwamba ni neema ya Mungu. Chochote kinaweza kikatokea. Kiburi hupeleka mtu katika maanguko. Utaniambia nini? Nimesoma wewe hujasoma. Kiburi inainuka sasa. Haleluya teacher. Wewe hapana, wewe unakuwa mtoto mzuri. Amen. Kiburi ya mtu. Utaniambia nini? Mimi nimesoma. Patie mtumishi wa Mungu Phoebe high five hapo. Haleluya. Mimi nimefunga basi Biblia yangu maana naona hali hiyo si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze. Tukubali. Hakuna mtakatifu hapa chini ya jua. Lakini tujitahidi kutengeneza njia zetu ili baraka zetu zisibadilishwe na kupelekwa mahali ambapo siko. Mkipunguza maombi, mumesababisha malaika wako anayekupigania kwa baraka zako kukufikia kuweza kulemewa, kuacha. Kwa hiyo ile ambayo ulikuwa unaombea, rudia kuiombea, wala usiache mpaka uhakikishe imekufikia. Rudi kuiombea, hakikisha imekufikia, useme basi Bwana ninakushukuru, nimeiona ile ambayo nimeomba kwa miaka mingi, kwa sababu haujui ni vita vingapi vimepiganishwa hapo angani. Haleluya. Yaani nikiwatazama hivi baadhi yenu wengine mnaweza mkasababisha macho yangu yakuwe mazito. Kuna watu wenye ambao wanawekelea, yaani wanajitahidi kwa usingizi, wanafanya hivi. Itabidi niwawekee mamiti vidogo vidogo, mshikilie, msupport. Mnajitahidi kwa hiyo usingizi, mnajitahidi sana. Lakini jinsi ambavyo ninaona macho ina itabidi niwatafutie vile vumamiti wa kuwekelea hapa, kwa sababu mwanishitua unaona. Alafu kidogo tena nafungua. Sasa sitakuangalia sana maana utaniwekea na wewe usingizi huko. Bwana Yesu asifiwe. Pambana na hiyo usingizi kabisa, isikushinde. Shindana nayo. Amen. Lakini neno kaweze kuipokea. Ni wapi ambapo umeona tumeangukia? Ni wapi ambapo umeona kabisa hapa yenyewe nimeingia hasara? Sasa hapo ndipo ambapo Biblia inasema na uanzie hapo kutubu. Amen. Tusimame. Na uanzie hapo kutubu. Biblia inasema njoni tusemezane. Asema Bwana, njoni tusemezane. Hapa mnasemezana na Mungu kupitia ndani ya mtumishi wake. Hii yawezekana ni ugonjwa yenye ambayo imekuchukua miaka mingi. Ni ugonjwa ambayo umeibeba kwa muda mrefu, lakini bado hujapata dawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nimekuletea hiyo dawa. Nimekufundisha vifungo vingapi? Tatu, eh? Narudi na ngapi? Narudi na 5. Basi nitakuja kumfundisha tena wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii huwa ni somo pana, na mimi sitaki nikupatie nyingi ambazo utazisahau. Kaa na hizi tatu na uzikumbuke kila wakati, zitakusaidia zaidi. Haleluya. Nataka tuombe neema na kibali, neema ya kusamehe. Wapendwa, kusamehe ni mtihani.
Tuombe neema ya kuachilia msamaha kutoka moyoni mwetu. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Iliyomwagika Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Iliyomwagika zungumza nami Bwana, zungumza nami Yesu,
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
zungumza nami Bwana, zungumza nami Yesu,
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
zungumza, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu,
Peleleza moyo wangu, zungumza na mimi Bwana.
peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu,
Peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu,
peleleza, peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu,
peleleza moyo wangu, peleleza moyo wangu,
oh. Peleleza njia zangu, peleleza njia zangu, peleleza,
peleleza njia zangu, peleleza njia zangu.
peleleza. Zungumza nami Bwana, zungumza nami Yesu,
Zungumza na mimi Bwana, zungumza na mimi Bwana.
Baba Mtakatifu, wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Ebeneza, ninakushukuru Kwa uaminifu wako. Asante Jehova Nisi ni kwa ajili ya msaada wako. Nataka kuombea watu wako Jehova ambao wako tayari Jehova Nisi kuweza kusema Bwana unisamehe, naomba nguvu za urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, asante. Wale ambao wanasikia kwamba ni kweli ninahitaji kupokea nguvu mpya ya kusamehe ili baraka zangu zikaweze kunifikia, ya kupokea nguvu mpya ili ukaweze tena kuamuka katika maombi. Njoo hapa mbele tuombe pamoja. Njoo tuweze kuomba pamoja. Neema kama hii ni neema yako. Kupata nguvu mpya ya maombi ni neema yako. Kupata nguvu mpya ya maombi ni neema yako. Njoo tukaweze kuomba. Huko hapo nasema nahitaji Mungu akaweze kunipa nguvu ya kusamehe kutoka moyoni mwangu. Nimesema msamaha ni gharama na ni mtihani. Njoo tukaweze kukuombea ili ukaweze kupata hiyo nguvu. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Mbele zako Jehova Nisi, watumishi wako hawa, ninajua Bwana, yawezekana imekuwa ngumu kutoka, lakini mzigo hii iko ndani ya mioyo zetu. Ninatubu kwa niaba yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Samehe Jehova Nisi. Ninaomba Bwana uamsho mpya. Ninaomba Bwana uamsho mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kweli Bwana wameumizwa. Ni kweli Mungu, roho hii Bwana wametembea nayo kwa muda mrefu. Wape Bwana roho ya kutubu na kuungama na kuweza kupata nguvu mpya ya kuweza kuachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni uchungu ya kimapepo, ninalaani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ukaweze kuachilia, achilia nguvu mpya ya kusamehe ili baraka zao Jehova Nisi zikaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaachilia nguvu mpya ndani mwao, naachilia roho msamaha ndani mwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Futa katika kitabu cha mauti, waandike tena katika kitabu cha uzima. Wape nguvu ya kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Hata wengine hawajajitokeza mahali hapa, Mungu wa mbinguni ukawape nguvu ya kushinda majaribu katika jina la Yesu. Ninadai baraka zao zilizonaswa angani, ninadai baraka zao ambazo zimezuiliwa na mkuu wa anga kwa ajili ya kuwashtaki Bwana.